Yes, bana, mambo vipi, uhali gani mtazamaji wetu wa Kivumbi TV? Tuna hivi sasa ni medali za kimichezo, langu jina ni Jiva Othman. Nikukaribishe moja kwa moja na mbele yako ni Mnandi Junior, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Pengine ana mengi ya kuzungumza, kubwa zaidi ushindi wa hapo jana, lakini kubwa zaidi ni mchezo unaofuata dhidi ya Gaborone, mchezo wa marejeano ambao umeshika hatamu na hisia za walio wengi, wengi wakisema mchezo ni mgumu zaidi, ya kwamba mnyama bado ana mlima wa kupanda. Mnandi, tuanzie hapa. Jana ushindi wa bao 3-0 na alama 3 pekee, mkifungua ligi vizuri na mkianza na alama 3.
Pale tulikoishia ndo tumeanza napo hapo hapo. Kwa hiyo binafsi msimu uliopita ndani ya mechi mbili za kwanza tulicheza na hawa Fountain Gate, lakini tulicheza na Tabora United, tulishinda goli 7 ndani ya michezo miwili na tukiondoka na clean sheet katika michezo yote miwili. Kwa hiyo mimi naamini tumeanzia pale pale tulikoishia. Kwa hiyo haya ni mazoezi yetu tu kuelekea kwenye mashindano yetu ambaye ndiyo maisha yetu yalipo, Champions League. Kama ni moyo wa mwanadamu uko upande wa kushoto, basi na sisi upande wa kushoto wetu ni Champions League.
Lakini wanasema yule ni mgonjwa right, kama angekutana na Young Africans pengine wangeweza kumpiga goli hata 7. Wanasema ya kwamba timu bado ni mbovu, haichezi kwenye ile formula ya kwamba jana kulikuwa kuna uwezekano mnyama kupata magoli zaidi na zaidi. Pengine ukiyasikia maneno haya una lipi la kuzungumza sasa, Mnandi Junior?
Sasa Pamba wamepiga on target ngapi juzi? Pamba ambaye wao waliwapushi sana kipindi cha kwanza tu kwamba wale jamaa walikuwa hawana finishing. Wangekuwa na finishing maana ile mechi walikuwa wanaimaliza kipindi cha kwanza. Lakini kwa sababu finishing walikuwa hawana, na ndio maana walishindwa kupata matokeo kwenye ule mchezo. Kipindi cha pili wazee wetu wa mizizi kama kawaida wakaja wakabadilisha kibao, wakaenda wakapata matokeo ya kutosha ya jumla ya goli 3. So mpaka dakika za jioni ndio wakapata lile goli moja ya yule mwenyewe anamuita anaumwa yule, ndio akafunga goli moja. Si unamjua anaumwa?
Nani?
Si yule mchezaji anaitwa anaumwa?
Nani huyo?
Nani umjui? Mimi ndo namjua kwa jina hilo, anaitwa anaumwa, ndo alifunga goli la kwanza dakika 4 za nyongeza.
Kouma.
Mimi namuita anaumwa huyo. Ndio huyo alifunga goli. Baada ya hapo wakaenda half time wakarudi, ndio hapo wakabadilika, wakaenda akascore goli nyingine mbili, mechi ikaisha hivyo kwa goli 3-0. Lakini Pamba pia waliwapushi zaidi kuliko hata wale ndugu zetu kutoka kule Angola. Kwa hiyo mimi naamini siku ya juzi walionyeshwa mchezo mzuri sana na Pamba. Na hiyo yote kwa sababu Pamba wamejitoa kwenye ule udhamini.
Lakini umeonaje performance ya mnyama siku ya hapo jana? Haswa tuzungumze kipindi cha kwanza.
Mnyama alicheza vizuri vipindi vyote viwili. Pengine nikasema kipindi cha pili akacheza vizuri zaidi, pamoja akascore goli moja kipindi cha pili. Tena ndo kacheza mpira mzuri zaidi kuliko kipindi cha kwanza, kwa sababu kipindi cha pili kuingia kwa kina Alassane Kante, kuingia kwa kina Morris Abraham, sawa, kuingia kwa kina Olson Nangu, kina David Kameta Duchu, yani kuna vitu vimebadilika pale ndani kwenye pichi. Kwa hiyo binafsi naamini timu ilicheza vizuri sana katika vipindi vyote viwili. Hasa kipindi cha pili nilifurahi zaidi, pira lilipigwa mwingi sana. Pira ulipigwa mwingi sana.
Pengine mlitaraji kupata magoli zaidi ya hayo matatu.
Tulihitaji tupate goli kuanzia 5 na kuendelea, lakini unamfunga kutokana na mpinzani uliokutana naye. Yule sio mgonjwa, labda alikuwa mahututi. Ni timu ambayo imekamilika, pamoja ilikuwa na watu wachache kwenye sabu, walikuwa na watu wawili tu, mchezaji wa ndani mmoja na golikipa mmoja. Na ndio sababu hiyo hiyo walioifanya, ilibaki tu nje pale ya golikipa. Lakini hao ambao walicheza kwa muda wote dakika 90 wametuonyesha kitu ndani ya zile dakika 90, kwa sababu ule sio mchezo wao wa kwanza, ule ni mchezo wao wa pili siku ya jana. Kwa mimi naamini wametuonyesha ushindani, na hii ni mazoezi tosha kuelekea mchezo wetu wa Gaborone United wa kule Botswana siku ya Jumapili.
Utakuwa ni mchezo wa namna gani ikiwa Gaborone walituonesha taswira ya tofauti zaidi, hususa kipindi cha pili ni kama mnyama aliyeelemewa hivi, na wanakuja kumaliza hapa Benjamin Mkapa na mtaji wa goli moja pekee kuelekea katika mchezo wa marejeano siku ya hapo kesho kutwa.
Kwanza watambue Benjamin Mkapa sio uwanja salama na sio maeneo rafiki kwa timu ngeni kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Yoyote anaokuja pale asilimia 99.9 lazima aondoke pale kichwa chini. Sawa, alikuja Al Hilal Tripoli, alikuja na mabaunsa, lakini kapigwa chuma tatu. Chuma tatu kama kasimama kapigwa pale Benjamin Mkapa. Na kule kwao tulitoka suluhu ya bila kufungana, hakuna hata goli, na walipiga mpira mwingi sana. Na watu walijua kwamba Al Hilal Tripoli anaiondoa Simba kwenye mashindano, lakini Simba akaenda hatua inayofuata, hatua ya makundi. Kina kibabe zaidi asa hawa. Yaani huko kwao wamecheza mpira, nani kashinda?
Waliofunga wengi siku ya hapo jana ni kama ndio wanakwenda kuanza first 11. Hebu tujaribu kuzungumzia aina ya mabao waliofunga na jinsi ambavyo magoli yametengenezwa.
Kwanza magoli yamefungwa na sehemu zote, yani position zote. Tumeanza na sehemu ya ulinzi ya Lushain, ndio ameenda kufungua pale kalamu ya mabao ndani ya Simba Sports msimu huu, lakini assist ikitoka kwa mtu ambaye ni top scorer wa msimu uliopita Jean Charles Ahoua, akipiga kona moja kwa moja ikitua kwenye kichwa cha Lushain. Mwamba mmoja yule akaupaka mafuta ukaenda kambani kule anakotagia njiwa, lakini si hapo tena, yule yule ambaye alitengeneza assist na ndio yule yule alienda kuscore bao la pili katika kipindi hicho hicho cha kwanza, pasi ikitoka kwa Yusuf Al Kagoma mvunja kuni akiweka pasi tamu ya maziwa ile, mwamba ikaigonga ikaenda kagonga pale kwenye nguzo, katikati ya nguzo, afu ngombe kidondoka kwenye nyavu za pili ikatikisa nyavu, tukaenda half time kwa 2-2. Lakini tukarudi tena tukapiga tena pira mwingi, tukapiga pira sambusa, mwamba mmoja anaitwa Nani yule? Elie Mpanzu Kibisawala akitengeneza assist yake nyingine moja kwa moja akimdondoshea nani? Akimdondoshea Black Lion, ukimgonga kwenye ugoko, lakini pale pale akagauka kama kambale akaweka kambani. Yaani Simba imekaa kikatili. Beki amefunga, kiungo amefunga, lakini striker amefunga. Yaani kwenye position zote zimeenda kuweka kambani. Eneo la ulinzi limefungua akaunti. Eneo la kiungo limepiga chuma ya pili. Eneo la center forward limeweka chuma ya tatu.
Pengine kuna utofauti ambao umeuona wa kiuchezaji juu ya michezo ambayo imepita na mchezo wa hapo jana. Pengine tukizungumza moja kwa moja kwa baadhi ya wachezaji ambao walipata nafasi ya kucheza siku ya hapo jana, na matumaini ni yapi kwenye mchezo ambao unafuatia, kwa maana mchezo mkubwa, mchezo wa kuhakikisha kwamba mnyama anakwenda hatua inayofuatia.
Binafsi naamini ni mchezo mzuri. Hebu swali lako sijalisikia vizuri, naweza nikajibu kitu ambaye sijakielewa vizuri.
Matumaini yenu ni yapi pale ambapo mmewatazama wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza siku ya hapo jana, performance kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja na kuelekea kwenye mchezo ambao unaofuata, pengine mabadiliko ya kiuchezaji kwenye mchezo huu na michezo iliyopita ambapo mmeyaona siku ya hapo jana?
Binafsi kuna mabadiliko makubwa sana, na ndio maana nimesema wale watu wote walikuwa wanambeza Hemed Morocco ni wakati wa kumwamini na kumwachia timu apambane naye kwa muda huu ambaye kakabidhiwa, huku wakiwa wanasaka kocha mkuu. Lakini mimi naamini hata Hemed Morocco kama ataachiwa timu binafsi anaweza akatufikisha nchi hadi. Kikubwa ninachokiamini mimi ni kocha kutambua majukumu yake tu kwenye sehemu ya mazoezi, lakini anapokuwa pale uwanjani pia kutambua majukumu yake, nani aanze na nani atokee sababu, kwa sababu msimu huu Simba wana vikosi zaidi ya vitatu. Yeyote atakayemtupia jezi anaenda kuitumikia klabu yetu, na maana uliona pale anatoka mtu anaingia mtu, hakuna mtu anatoa shati anaingiza kiatu cha bafuni pale, ilikuwa hakuna siku ya jana.
Watu walikwenda mbali ya kusema ya kwamba pengine ingekuwa ile Simba kina Luis Miquissone huenda jana mtu angepasuka nyingi. Pengine una lipi la kuzungumza? Wengine wanasema timu bado haina muunganiko juu ya nyota wapya na wachezaji ambao walikuwepo msimu ambao umetamatika. Ndio maana unaiona Simba inapata wakati mgumu zaidi kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kupata mabao.
Muunganiko ni kweli, kwa sababu ndio kwanza tunaanza ligi, hii ndio mechi yetu ya kwanza ya ligi, lakini mechi yetu ya tatu kimashindano. Uwezekani kwamba timu ikakaa kwenye njia ndani ya mechi tatu tu. Kwa hiyo naamini tukishapata mechi tano mpaka sita, nadhani timu itakaa kwenye njia, kwa sababu tuna wachezaji ambaye wana uwezo binafsi, na jana walituonyesha uwezo wao binafsi, lakini ule muunganiko wa timu wa muda mfupi tumeuona jana, kwa sababu pasi zilikuwa zinapigwa kwa uhakika, mipira inaenda kwa wachezaji tu wa timu pinzani walikuwa makini sana kublock kwenye njia, ili mradi tusiweze kuwafunga magoli mengi. Mimi nawapongeza wapinzani, walikuwa bora katika kuzuia mipira ili wasiende kwenye nyavu zao.
Kwenye mitandao ya kijamii wameibuka mashabiki wa Young Africans na baadhi ya wanachama wakisema ya kwamba huenda wangekuwa wanafungua wao na mpinzani kama wangekuwa wanafungua wao na mpinzani kama Fountain Gate, huenda kesho tungekuwa tunazungumza mengine, kwa maana 5G kwenda juu ingesimama siku ya hapo jana, lakini kwa kuwa Fountain Gate wamekutana na timu ambayo bado haiko sawa sawa kiuchezaji, ndio maana yale yametokea, na wengine wakisema kwamba wamekutana pipa na mfuniko. Labda ninyi kama mashabiki na wanachama wa Simba mkisikia haya, mna lipi la kuzungumza sasa?
Hayo ni maneno ya kujifariji kati ya wao na sisi. Nani kocha wao alivyomaliza mechi akalalamika? Wao wameshinda michezo mitano mfululizo. Bora sisi katika michezo tuliocheza, ipo michezo ambayo tulipoteza, ikiwemo michezo ya kirafiki. Je, tujiulize wao wamepoteza mchezo gani katika michezo mitano waliocheza? Kutoka kule Rwanda wamekuja kucheza na ndugu zetu Bandari ya Dar es Salaam, sawa? Wamekuja wamecheza dhidi ya Simba Sports, wamekuja kucheza dhidi ya au ndugu zetu kutoka Angola, lakini wamecheza dhidi ya Pamba. Mechi zote wamepata matokeo. Wameruhusu goli moja tu kwenye nyavu zao ambao wamejifunga wao wenyewe. Kocha analalamika nini? Na kati timu inashinda, tena inashinda goli tatu, goli mbili. Analalamika nini?
Falsafa hawaelewi.
Mbona sisi hatulalamiki? Sio falsafa tuelewi. Hao binafsi wanajifariji tu. Eti wao wasema wangekuwa wao wangemfunga goli 10. Mbona yule kutoka Angola walishindwa kumfunga goli 10 na walicheza mpira wao vipindi vyote viwili. Hao wanaongea tu, lakini hao timu msimu hawana. Mimi binafsi tukae tusubiri majibu yatapatikana siku za usoni. Watatumbukia makundi, lakini kutoka makundi kwenda robo finali kwao ni never msimu.
Kwa hiyo wamepita.
Hiyo wamepita. Hakuna timu ambayo itawasumbua kwenye hatua inayofuata, kwa sababu niliamini katika timu ngumu katika hatua hii ni timu ile ambayo kutoka Angola, lakini kumbe ndo uji wa asubuhi kabisa. Hakuna kitu mule. Yaani ile timu mbovu kuliko hata Pamba.
Wanasema kwa Yanga hii kila mtu utamuona mbovu, kila timu watakao kutana nayo.
Kwani mechi ya Simba walionyesha ubora wapi? Goli lililofungwa ile kama Imamu ama Padri walikuwa bora wapi? On target zile imepigwa nyingi kuliko wao. Wao on target mbili. Simba wamepiga on target zaidi ya 5. Sasa nani alikuwa bora?
Wanasema wanacheza kwa akili wao.
Wacheze kwa akili kwa kutegemea marefa. Akili kwa kutegemea marefa. Sasa hiyo mechi ya Pamba walibebwa mno. Walistahili ile mechi wasimalize bila mtu kula umeme. Mtu anamparamia mtu mgongoni lakini hapewi kadi. Lakini wale wakigusa faulo. Wao wanategemea marefa. Ndio maana nakwambia msimu huu hatua yao kubwa ni makundi tu. Nje ya makundi hawezi kutoboa. Wewe mimi nipo, tunza maneno yangu. Yule Osman Bey ali Christmas.
Yule
Osman Bey ali Christmas. Anaondoka yule.
mlisema hivyo, lakini hatimaye kocha wenu ndio ametangulia.
Sasa si kocha wetu hajafukuzwa, kocha wetu kuna kitu kakiona. Kashaona ushirikiano haupo na ndio maana kaamua kuondoka mapema kabla ya kufikia kufukuzwa. Yeye atafukuzwa. Sio kocha wetu kafukuzwa. Yule atafukuzwa abaki. Mimi nitunze maneno yangu, afiki Christmas.
Afiki Christmas.
Krismasi yule Usmani Bey afike anarudi kwenye filamu. Wewe kama anashinda hapo analalamika. Nani atakuwa alalamika? Atakuwa alalamika mshabiki. Oh, kipindi cha kwanza timu yangu haikucheza vizuri. Wao unataka icheze nini? Icheze singeli? Si wamecheza mpira na wamepata goli.
Kwa kumaliza, Mnandi JR, una tuma salamu zipi kwa wapinzani wako kwenye mchezo ambao unafuatia, kwa sababu ni kama wamejihakikishia na wamerelax, wanasema tayari mechi imekwisha malizika hii.
Kina nani wanajihakikishia?
Young Africans.
Wao binafsi waende kwa tahadhari, kwa sababu sisi shai kutukuta. Tumeshinda goli 2 away, wakaja hapa tunapaka half time tuna goli 1 kiki kipindi cha pili tu. Watu wameenda wame level scoreboard, ngoma inasoma 3-3 na wao ndio wamepata magoli mengi hapa nyumbani, wakatuondoa wakaenda makundi Champions League, sasa tukadondokea shirikisho na timu underground ground mno. Lakini sisi ilituondoa na mimi sikupata usingizi ile mechi. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa nidhamu. Wakikosa nidhamu, mwisho wa siku kitaenda kuangukia pua. Kwani wamehama Chamazi mwaka jana, nani kawahamisha Chamazi? Aliwahamisha Azam, aliwahamisha Simba. Kawahamisha nani? Si Tabora. Tabora na wao si mbingu na ardhi, lakini wamehama Chamazi na wakipigwa goli 3-1. Kwa hiyo binafsi mpira ni mchezo wa hekima na busara. Wakishindwa kuwaheshimu wapinzani, inawezekana hapa hapa wakalevel scoreboard na mwisho wa siku wakaondolewa wakiwa hapa nyumbani.
Shukrani sana Mnandi JR.
Asante, tukutane wakati mwingine.
Asante sana.